Wenyeji wa mji wa Nyahururu huku ni kaunti ya Laikipia, ambao vile vile ningependa kupata au kusikia hisia zao ni zipi kuhusiana na mizozo inayoendelea baina ya magavana na maseneta. Karibu ndani ya TV47, ukianza kwa kujitambulisha, tueleze kwa maoni yako, unahisi mivutano inayoendelea baina ya magavana na maseneta inachochewa na nini?
Aya, asante sana. Nikianza kwa majina yangu ni Felix Njuki. Mivutano ambayo inaendelea katika makaunti zetu ni magavana hawataki kuulizwa maswali jinsi wametumia pesa. Magavana wanataka ile freedom yao ya kukua wao ndio wanatumia pesa peke yao bila kuulizwa swali lolote. Alafu unapata katika county government zetu kuna ghost workers wengi sana. Alafu pia unapata senator wanataka wawafinye kidogo juu we have very many senators wana aspire kukua magavana. Naam.
Kwa hivyo unasema kuwa accountability ya magavana ndiyo inachochea maseneta kuweza kuwasukuma?
Accountability hawataki kabisa kuulizwa swali. Unapata kama sasa hapa Nyandarua governor kuna scandal ya uji ya watoto wa chekechea. Huko Kitui kuna scandal ya 18 million almost, pesa inapotea mingi sana kwa mchanga ambayo inatoka huko, pesa za lori ambazo tunajua ni za county government. Mfano mwingine ni pale Embu tunapata dada yetu pale anatumia pesa ya county government kutengeneza summit ya pikipiki. Hilo ni jambo ambalo si mzuri. Alafu akiulizwa anasema atarudisha hiyo pesa. Kama haingejulikana alikuwa arudishe je?
Asante. Nawe bwana, ukikaribia hapa, kwa maoni yako, tumesikia bwana Felix akitoa yake. Wewe unahisi kuwa kati ya gavana na seneta ni nani ana jukumu la kutetea maslahi ya kaunti, na mivutano inayoendelea mara kwa mara ya magavana na maseneta inaathiri vipi utendakazi wa magavana na ustawi wa kaunti?
Asante sana. Let me start by introducing myself. My name is John Nyamai, an economist by profession. First of all, let me state that both the senator and governors, they play a key role. According to the Constitution of Kenya 2010, Article 198 and Article 96, it outlines the roles of both the governors and senators. Kwa hivyo, kwa maoni yangu, governors works directly to the citizens at the county level, while the senators, they oversee at the Senate. Kwa hivyo wakati ambapo kuna mgongano, sioni kukiwa na shida yoyote wakati Senate inaitana pale kwa Senate wanaita magavana wenye hawajaweza kufanya utendakazi wao vizuri. It is the work and mandate for the senators to call for an audit for the governors who are not working. The governors who are not working, hata wakiitwa pale kwa Senate hawataki kujitokeleza because they know the scandal that they are doing. And it is because of accountability, uwajibikaji. My friend has just said that we have men ghost workers at the county government. You find that at the county level, most of the governors wameweka pale ghost workers, they have been paid, but they are not working. The governors, they have employed, they have appointed incompetent chief officers in some of the critical sectors like education and health. Unapata mtu ni CEO wa health, ajuani na mambo ya health, pesa ikiallocatiwa ya madawa, madawa inunuliwi. Kwa hivyo ni jukumu la maseneta kuita wale magavana hawafanyi utendakazi wao vizuri, ili wakaweze kujibu maswali, pesa inaenda wapi. It is the work for the senators. Na ningependa kushukuru Sifuna na watu wako, maseneta wenzako. Finyeni hao watu kabisa. Hatutaki wezi, tunataka watu wanafanya kazi kwa wananchi. Asante sana. Na pia kabla nimalize, hii inasababisha sana unapata we have unpaid salaries. Mtu anafanya kazi kwa county government, but mtu anakaa 6 months without being paid. The education sector has been delayed. The bursaries zina delay. Education sector unapata vitabu hazitoshi katika county level. Na pia unapata development zinafaa kujenga dormitories, zinafaa kuongeza vitabu. Hizo mambo hakuna because of incompetence. Bure kabisa. Au magavana wafinywe.
Asante. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wenyeji wa mji huu wa Nyahururu wakisema kuwa mivutano inayoendelea mara kwa mara baina ya maseneta na magavana huenda ikachangia maendeleo katika kaunti kulegea. Hivyo wanataka seneta au maseneta vile vile magavana kuweza kushirikiana ili kuhakikisha kuwa wameweza kuwajibika ili mwananchi wa kawaida aweze kunufaika na matunda ya kaunti. Kutoka kwangu mie Laban Mwinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea kuregesha usukani kwako Kirobi.
Asante sana Laban Muhinda kwa kuwahusisha wakazi wa kaunti ya Nyahururu kuhusiana na mada hii komavu ambayo inaendelea hapa studioni. Wacha nisikilize.